Na kama unavyojua ni kwamba maswala ya usalama ni maswala pia ya muhimu tena sana na lazima tuyazungumzie. Na zungumza kuhusu uhusiano ama ushirikiano wa katikati ya maafisa wa polisi na vile vile pia wananchi. Unajua, katika wakati mwingi tumekuwa na kigezo kwamba maafisa wa usalama ni watu ambao kwamba hawawezi labda wakaketi na wewe pale chini nyumbani mkaweza kuzungumza mawili matatu. Lakini kuna hiyo dhana tu ambayo kwamba tungependa kuivunja. Na masuala haya yanafanyika katika upande wa Kiambu kwamba kuna baadhi ya kikosi kinajulikana kama Ruaka Security Updates, ama vijana pamoja na wakazi wa eneo la Ruaka ambao kwamba wameweza kuja pamoja na kuweza kucreate a WhatsApp group ama kutengeneza mtandao pale katika mtandaoni, kwamba wameweza kutengeneza kikosi kinajulikana kama Ruaka Security Updates, ambapo kwamba kuna maafisa wa usalama wako katika mtandao huo na wanajaribu kutumia mtandao kupigana na masuala ya ukosefu wa usalama. Labda kama wewe mwenyewe uko na issues ambazo kwamba ungependa kushare pale, labda kuna mavamizi. Kwa mfano kama jana usiku kumekuwa na shughuli tu mingi ambapo kwamba kuna watu ambao walifariki kupitia ajali ya barabara. Niliona pia pale wakiweza kuweza kupost hapo. Alafu pia vile vile pia kulikuwa na mavamizi katika jengo moja linajulikana kama Karen View kule upande wa Ruaka, na ukiangalia tu ushirikiano wa maafisa wa usalama pamoja na wananchi ni umeboreka sana katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ni labda ni matumaini yangu kwamba wengine katika sehemu nyingine tofauti tofauti pia wataweza kuiga mfano ule. Unajua, sio lazima umuite polisi wakati wewe mwenyewe uko na shida. So lazima umpigie polisi simu wakati labda wewe mwenyewe umekumbwa na matatizo, lakini unaweza ukamuita polisi wakati wowote. Unajua, by the way, do you know that police officers are also human beings? Naona kama kuna watu wananiangalia wanasema hapana bana, mimi siwezi nikaketi na polisi tunywe chai. Unajua pia polisi akipigwa mawe anasikia uchungu. Kwa hivyo unaweza kujaribu kuiga tu tabia yetu. Kwamba sio lazima umuite polisi tu wakati umevamiwa. Muite hata polisi wakati uko na sherehe ya birthday, kufungua nyumba hapo, labda una sherehe kidogo hapo, mualike pia hata ofisa usalama pia kanisani kwenu, muweze kushiriki pia naye pamoja. Na labda pia umetokea job hapo unataka kukamata mbili tatu, basi pia vile vile mpigie OCS wako wa eneo lako, muulize, "Oh bwana afande, namna gani, uko wapi?" Akwambie basi niko mahali fulani. Mwambie mimi afande sijakupigia simu kwa sababu labda ninahitaji msaada, lakini ningependa tuketi pamoja tunywe chai. Anasema kwamba mafande wengi ni wale watu wa kukamata John Walker. Mnunulie hata kama ni mzinga. Namuona bana OCS pale katika maeneo ya Karuri anajulikana kama Magomere. Anasema wewe Mr. Ngari, wapi hiyo mzinga? Wapi hiyo mzinga tuisherekee? Vile vile pia ningependa kushukuru Bwana Inspector Mbugua kutoka kikosi cha Administration Police pale katika eneo la Ruaka AP Camp. Ni mzee ambaye kwamba ametajwa mara mingi zaidi katika eneo la Kiambu kwa sababu ya ubunifu wake wa kuweza kupigana na utovu wa usalama. Wakati labda kulikuwa na kelele mingi zaidi katika eneo hilo, aliweza kuja na kuweza kurekebisha hali hiyo pamoja na maafisa wake wa usalama, Bwana Kirui, wale ambao kwamba labda ninaweza nikakumbuka, kuna madam hapo anajulikana kama Madam Miriam, ambaye pia ni APC. Kuna jamaa kama vile Mbuvi, kuna komanda ambaye ni corporal hapo anajulikana kama Macharia, na vile vile pia kuna mwanadada ambaye pia ni wa Administration Police ambaye anajulikana kama Nancy, na bila kumsahau pia Major Ijaka. Asante sana Major, ama ukipenda Sergeant Ijaka. Na vile vile pia singesahau pia kumkumbuka mwanadada fulani ambaye kwamba pia ni mkubwa zaidi tena katika eneo hilo la Kiambaa, anajulikana kama Madam Joki, ambaye ni DAPC katika eneo la Kiambaa. Asante sana madam kwa sababu ya kazi yako nzuri. Tumeweza kusikia habari zako kwamba umeweza kuwaleta pamoja askari wako pamoja na wananchi kuweza kukupatia information, na vile vile pia umeweza kushirikiana kwa karibu pamoja sana katika kuweza kuleta amani katika sehemu hiyo na vile vile pia usalama.
Every time they speak very good about you. Kwa hivyo kama wa binadamu basi wanazungumza mazuri yako, basi bila shaka hayo mambo yanakuwa mazuri tena.